Bado bifu linazidi kuendelea. Mange Kimambi hajaamua kumwacha hata jino moja Zuchu, anaendelea tu kumkaanga vibaya. Mange swala lake zito ni kuzungumza kuhusiana na Zuchu, na Mange safari hii ameonekana kuleta ushauri mzito sana kwa Zuchu kwa kumwambia kwamba bibie Zuchu bwana, inabidi awe makini mno na awe anaishi na Diamond kwa akili sana, kwa sababu hata familia ya Diamond inaonekana kuwa na upendo mkubwa sana na Tanasha. Haimaanishi kwamba Zuchu hapendwi, hapana, isipokuwa kuna namna ambapo Tanasha Donna ameonekana kukubalika mno kuliko hata Zuchu anavyokubalika nyumbani kwa kina Diamond. Mange Kimambi ni kawaida yake kuweza kufunguka na kuzungumza vitu kama hivi kila siku kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye live zake ambazo huwa anazifanya mara zote amekuwa akielezea na kuwachambua mastaa mbalimbali, mabifu pamoja na siri nzito ambazo zimejificha kati yao. Sasa leo ameona amshauri tu mwanadada Zuchu kwa kuwa ni msanii ambaye anapenda sana nyimbo lakini pia na performances za Zuchu. Of course Mange tumemwona mara kadhaa akisikiliza na akibang na kuenjoy na nyimbo mbalimbali za Zuchu. Hata anapokuwa akitoka safari zake, alipokuwa kwenye gari yake, utaona Mange ambavyo anazifurahia na kuzicheza nyimbo za Zuchu. Hii ni ishara kwamba Mange pia ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu. So Mange ameona asikae kimya bwana, amshauri kama mdogo wake Zuchu. Of course Mange ni dada, ameenda age, ni mkubwa, ndio maana ameona kama atoe ushauri kwa mdogo wake Zuchu, kumwambia kwamba of course anaelewa nini ni mapenzi na watu wakishapendana inakuaje, hata yeye mwenyewe amesha fell in love mara kadhaa na anaelewa madhara na jinsi ambavyo hisia kukontrolika inakuwa ni ngumu, lakini ajitahidi na awe makini katika mahusiano yake na Diamond Platnumz, asijiaminishe kwamba yeye kwa Diamond yuko peke yake tu, kwa sababu Diamond mwenyewe tunamjua na mara kadhaa anafunguka kwamba yeye hana time wala muda wa kuanza kulazimisha mapenzi. Ni star, ana pesa, anafahamika, hivyo basi wanawake huwa wanajileta wenyewe. Yeye hana time kubwa ya kuanza kuhangaika tena na mapenzi, na hivi ndivyo ambavyo Diamond amekuwa akiongea mara kwa mara. Sasa Mange amemshauri Zuchu kumwambia kwamba awe makini katika kauli za Diamond, lakini pia na mahusiano yake.